Masanja Television.
Tutajulishana hapo tutakapopata habari zaidi. Hizo ndio taarifa ningependa tujue kuhusu mkusanyiko wetu huu hapa. Nashukuru kwa kuwepo kwenu hapa. Asanteni sana kwa ridhaa yenu ya kutaka kumstiri mpendwa wetu, lakini kwa sababu zisizozuilika maziko hayatafanyika mpaka tutakapotoa taarifa zingine. Asanteni sana.
Pole mzee na msiba.
Shapoa sana.
Tatizo ni nini hasa ambacho kimefanya mpaka msifanye mazishi leo hii?
Mazishi hayatafanyika kutokana na kwamba anaweza akasafirishwa kwenda Moshi au akazikwa hapa. Hicho hakijaeleweka bado,
Mkanganyiko upo tofauti kati ya watu gani na watu gani hasa ambavyo wamefanya wazazi wenyewe?
kati ya wazazi wenyewe wawili.
Tatizo ni nini hasa?
Siwezi kufahamu.
Okay, wewe mzee tunaona ndio umeteuliwa kuongea na kuwapa taarifa watu, ni nani hapa?
Mimi ndo mwenye mji huu.
Mwenye mji huu. Unaitwa mzee nani?
Adolf
Adolf. Wewe na mama Mchomvu mko vipi?
ni shemeji yangu.
Ni shemeji yako.
Ndio.
Okay. Tunaweza tukaongea kidogo mzee. Ukatujuza kidogo kuhusiana na hii.
Hapana.
Nyie kama familia mmejadili, tunaona mkanganyiko upo, labda wanasema isafirishwe pia mara wazike Temeke, iko vipi?
Ukweli ni kwamba tumemwachia Mr. Mchomvu, atajua, atatupa taarifa kama tutazika hapa au tutazika Moshi.
Kwa nini mmeshindwa labda kuwa na ushirikiano, hilo lilipo vipi?
Hilo mngemuuliza Mchomvu angewajibu vizuri zaidi. Nafikiri mkimpata Mchomvu mtaongea vizuri zaidi.
Okay, kati ya mama Mchomvu na Mchomvu watu wanasema kwamba nani amehusika kuwalea sana watoto kati ya watu?
Hilo siwezi nikalijua, siwezi kusemea familia ya mtu.
Wanasema ni shemeji yake.
Ni shemeji yangu ndio, lakini siwezi kusemea familia yake.
Inawezekana ukawa unajua labda kuhusiana na familia.
Sina taarifa yoyote.
Okay, pole mzee.
Haya, asante sana.
Asante. Okay, mtazamaji wa Masanja Television, nimeweza kuongea na shemeji yake mama Mchomvu, amenieleza baadhi ya vitu ambavyo yeye ameweza kuvijua. Kama unavyoona utaratibu wa mazishi hautakuwepo.
Masanja Television.